Uongozi wa serikali wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga unakusudia kuweka taa za barabarani katika baadhi ya masoko na maeneo ya miji midogo ili kuwawezesha wajasiriamali wadogo kufanya shughuli zao kwa masaa 24. Hatua hiyo imebainishwa na mkuu wa wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga Festo Kiswaga katika hotuba yake ya kufunga maonesho ya kibiashara ya wajasiriamali wadogo yanayofanyika katika viwanja vya Mabingwa kata ya Bugarama yakifadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Barrick Bulyanhulu, ambapo anasema
Mimi kama DC wenu ninataka nihakikishe kwamba maeneo matatu tunaweka taa za barabarani na taa kwenye maeneo ya masoko ili mfanye kazi na biashara kwa masaa 24. Wako watu wanashinda mashambani wamechoka sana, wakirudi anapumzika kidogo, baadaye analala. Nataka ukitoka shambani umetoka na muhogo, umetoka shambani umetoka na kiazi, uende ukauze usiku. Senta kubwa kama Segese tutaweka taa za barabarani ambazo na sehemu ya soko ambapo mtafanya kazi masaa 24. Bugarama hapa tutaweka taa ambazo mtafanya kazi masaa 24, lakini Kakola tutaweka taa ambazo watafanya kazi masaa 24. Sisi tunakimbizana na muda. Wakati Tanzania wengine watakuwa wanalala usingizi, sisi tutakuwa tunazitafuta fedha.
mkuu huyo amewahimiza wajasiriamali waliopo katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama kutumia fursa ya maonesho yatakayokuwa yakiandaliwa kila mwaka katika halmashauri yao ili kuweza kubadilishana uzoefu na wajasiriamali wengine kutoka nje ya halmashauri na mkoa wa Shinyanga.
Wanauza mahindi, wanauza mboga mboga, wanauza matikiti, wanauza vyakula ambavyo mmesindika, wanauza midoli, wote pamoja na wale wanauza biashara kubwa kubwa. Maonyesho haya ndiyo yetu. Yako maonyesho mengine kule China, yale ni ya matajiri. Sisi maonyesho yetu ni haya ambayo yanatatua shida zetu ndogo ndogo. Ndugu zangu, kutafuta fedha ukilala maana yake ni kwamba unautafuta umasikini. Kama iko fursa ya kutafuta fedha saa 8 za usiku, usilale, tafuta fedha.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amesema miongoni mwa mikakati ya wilaya ya kuwainua wajasiriamali wadogo wanaojishughulisha na shughuli za kilimo cha mboga mboga, hivi sasa wilaya yake itaanzisha kilimo hicho kwa njia ya umwagiliaji.
Nahimiza kila mwanamsalala afanye kazi ili kujipatia fedha ambayo ni halali. Na wiki ijayo nitazindua msimu wa kilimo ambao tutalima mpunga, tutalima mboga mboga, lakini tunafikiria hapa kuhakikisha kwamba tunaanzisha kilimo cha umwagiliaji cha mboga mboga. Kwa vile vikundi ambavyo viko tayari kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi hili, tutaanza kuviandikisha ili sisi iwe ndio sosi ya mboga zozote, iwe ndio chanzo cha mboga zozote zinazoliwa katika maziwa makuu, Mwanza, Shinyanga, Bukoba na senta zingine zote hadi Geita. Sisi nyanya zitoke hapa, kitunguu kitoke hapa, hoho zitoke hapa, karanga zitoke hapa.
Miongoni mwa wageni waalikwa kwenye ufungaji wa maonyesho hayo ni mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kasim ambaye amepata fursa ya kutoa neno.
Kwa niaba ya wananchi wote walioko hapa wa jimbo la Msalala, tumefarijika sana kuanzishwa kwa maonyesho haya, na tunaendelea kuomba yaendelee kuwepo, yaendelee kudumishwa, na naamini Mheshimiwa DC, maonyesho yatakayokuja taasisi zote kubwa kubwa tutaziona hapa, lakini pia wajasiriamali mbalimbali tutaendelea kuwakuza ili maonyesho yanayokuja na wao waje wajitokeze kwa wingi. Wapo akina mama hapa wajasiriamali, wapo vijana wajasiriamali, pia wapo wazee wajasiriamali.
Kwa upande wao, waratibu wa maonyesho hayo Shabani Mkongoti na katibu wake Lucas Mbelwa wanaelezea madhumuni ya kuandaa maonyesho hayo kama wanavyoeleza.
Maonyesho haya yametoa fursa sana kwa wajasiriamali wengi wa halmashauri ya Msalala, Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ya ushirikisho wa wajasiriamali mbalimbali wenye bidhaa mbalimbali, na pia tumekuwa tukipata huduma mbalimbali ikiwemo pamoja na burudani kutoka katika mabaa yaliyopo katika maeneo haya. Hivyo wajasiriamali wengi wamenufaika na wananchi kwa ujumla. Lakini pia kwa fursa ya kipekee maonyesho haya yameandishwa kwa masaa 24. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yakitupendeza nataraji kufanya maonyesho makubwa zaidi mwakani ifikapo mwezi wa Aprili mpaka Mei, ambayo itashirikisha wajasiriamali mbalimbali kutoka halmashauri ya Msalala, kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla.
Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya ni ya kwanza kwa historia ya halmashauri ya Msalala na yameanzishwa mahususi kwa ajili ya kuwapa fursa wananchi wa vijiji vinavyozunguka mgodi wa Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala, baadhi ya kata za mkoa wa Geita na wilaya jirani za Nyang'hwale kupata fursa ya kununua bidhaa kwa bei nafuu, Bei nafuu zaidi toka kwa wajasiriamali waliojitokeza kushiriki. Maonyesho haya pia yametoa fursa kwa vijana na akina mama kujifunza namna ya kuendesha shughuli za kiubunifu kwa ajili ya kuongeza vipato vya kaya na pia kuchangia maendeleo ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya yameleta fursa kwa wajasiriamali wa Msalala, Dar es Salaam na wengine wa mataifa jirani kama DRC, Uganda, Rwanda na Burundi.
Maonesho hayo pia yameambatana na burudani mbalimbali kwa watoto waliohudhuria viwanja hivi vya maonesho kama ambavyo unavyojionea. Suleiman Abed, KAHAMA TV Online.